Sitaki hata kujionyesha. Na hela zangu mimi zilikuwa sio kwamba hela za kusema tu kwamba nifungue makampuni sijui nini. Mimi hivyo vitu ni vitu ambavyo mimi
Hela zako zilikuwa zinakaa benki ama unafanya
mimi hela zangu mimi zilikuwa zikai benki. Mimi hela zangu mimi zilikuwa zinakaa ndani. Mimi sijawahi kuweka hela benki. Na siwezi nikaweka.
na wala una akaunti ya benki?
Na wala sina akaunti ya benki. Siwezi nikaweka mimi hela benki kwa sababu mimi ni mtu ambaye najiamini. Yaani najiamini, unajua kabisa ni mtu ukijiamini unaweza kufanya kitu chochote kile. Yaani ukijiamini unaweza ukajikuta bana hata katika zizi la simba, unaweza kutokana na kujiamini unaweza ukaingia katika zizi la simba ukajua kabisa bana hawezi akaning'ata hata simba yoyote yule kutokana na kujiamini. Mimi benki nilikuwa sipeleki hela. Hela zangu mimi zilikuwa zinakaa tu ndani. Kwa hiyo tukaendelea na yule mke wangu, maisha yakazidi kuwa mazuri, pesa naendelea kufanya kazi zangu, mimi naenda huku na huku narudi nini, misukule naendelea kuuza kama kawaida. Tunaendelea sasa kadri ya siku tunavyokuwa tunaenda tunaishi. Mke wangu yani naona kwamba sielewelewi mazingira yake nini. Tangu siku yani sielewelewi mazingira. Tumeenda hivyo, mwisho wa siku tupo ndani tunapiga story mimi na mke wangu tunacheka nini nini na nini. Akaanza kuniuliza yani mitego kama ile ya kunitega tega hivi, sijui kwamba unaweza ukawa labda una uwezo labda wa kufanya kitu nini. Nikaona uwezo wake, yani kama tunapiga story tunatania kitu nini, kumbe ni mtu ambaye yani kama ananienjoy fulani, yani kama yani ananichunguza chunguza kwamba fulani kwamba bana mimi nipoje na uwezo wangu upoje. Mimi nikamwambia mimi nina uwezo mwingi sana, niweze nikafanya vitu kama hivi hapa nini na nini. Nikamfanyia kwamba kitu fulani kwamba ukutani, yani ikatokea ni kama TV fulani, akameona ni mazingira nini, labda mazingira ni Freemason nini, yani upande wa pili kule, yani kama nikamletea kabisa ule upande wa pili akameona, kumbe ndo hivi mazingira kule yalivyo nini. Akameangalia kama niambia haina shida. Vile vibuyu na ile saa nini kama nimemletea nini, yani mwisho wa siku yani nikajikuta yani kwamba yani tuseme yani kama yani nazidi yani kufanyeje, yani kama nazidi kupagani, yani mimi mwenyewe sometime kipindi nimetoka nilikuwepo kwamba najiuliza kwamba hii ni mchezo ambao wanaonichezea ama inakuwepo vipi, maana mimi sielewi. Yaani yule mwanamke mimi nazidi tu kumwambia nini kile kibuyu, nikamletea nikamuonesha bana hichi kibuyu ni hivi na hivi, hata kama nikiua watu 400 500, yani damu zote zinaweza zikakaa humu nini.
Yaani unazidi kutoa siri wakati ulishapewa onyo.
Nazidi kutoa nini, namwambia tu pale watu pale nishapewa onyo na mimi mwenyewe nikampa onyo kwamba usimwambie mtu yote yule pale. Yani mimi nazidi kumwambia bana ni hivi, namuelekeza ile saa ambayo niliopewa majira, yani ikitumia muda fulani inatakiwa bana niue sijui nini, kwa sababu yani hii saa yani mimi naivaa, yani kule mimi nasetiwa, yani hiyo saa iwapo kwamba kwa wewe mtu wa kawaida unaiona katika yani mazingira yako wewe unajua kabisa muda wetu huu ambao tunaojua bana saa 7 nini, ukiangalia ipo sawa, ila kwa mimi pale naangalia majira mengine. Kwa hiyo kule nikiwepo katika eneo la tukio, eba nataka niende kufanya kazi fulani, navaa ile saa, alafu kule ndo yani muda kule unasetiwa kule, muda akiseti kule, huku kwangu inaonyesha kwamba inatokea muda fulani ndio tayari nimeshamaliza kazi. Namuonesha wale
Ndio.
kwa hiyo nikaa nimemuelekeza ile saa nini jinsi ilivyo, kile kibuyu nikaa nimemuelekeza pale, tukawa tumekaa tuna
Huku kuropoka kwako, kufunguka mambo yote hayo ni kwa sababu tu ya vitu wanavyokupatia.
ni kwa sababu ya vitu anavyonipatia. Alafu kitu kingine nikuwepo nakaa kweli najiuliza sometimes nikiwepo peke yangu najiuliza, mbona huyu mwanamke yani nimetokea kumwambia ni vitu vingi sana, alafu mama watoto wangu ambao niliozaa naye yani sijawahi kumwambia hata kitu chochote kile.
Na kumuua ulimuua.
Na kumuua nilimuua. Sasa mimi nakaa najiuliza kwamba
Hivi yule ulimuua moja kwa moja, ulimtoa msukule au ulimpeleka kule?
yani ule pale mimi nilimtoa msukule.
Na ulimuuza sasa
Na nilimuuza ule mama watoto.
na hela yake ushakula.
Na hela yake nimeshakula.
Sawa sawa.
Sasa sometimes nikikaa najiuliza kwamba huyu mbona mimi namwambia hivi, na wewe sometimes mimi mwenyewe nikikaa nabaki najiuliza kwa nini naongea? Yaani kwamba sielewi mazingira kwamba yapoje. Nikaanza kumuelekeza, namuelekeza vitu, yani nikamuelekeza ni vitu vingi sana. Nikamuelekeza nini tunavyotoa, hadi vitu vingine ambavyo nilikuwa sina hata mpango wa kumwambia. Ila mimi nikaanza kumwambia bado tunavyotoa kafara, mtu tunafanya hivi nini na nini. Yaani nikamwambia vitu vingi sana, kumbe ninavyomwambia yani zidi, yani anazidi tu yani kunichora, kumbe ndo mtu anafanyaga hivi.
Yaani nikamuelekeza mambo mengi nini, afu nikamwambia na wewe unataka kujiunga au?
Mm.
Akamwambia mimi siwezi nini, masharti yake ni makubwa, sijui nini na nini na nini. Akaongea mambo mengi pale. Ila tukapiga piga tena story nyingi sana, nikamuelekeza nini hadi dakika za mwisho. Kuna kitu ambacho nilichomuelekeza mle mle ndani, yani ukutani, kuna kitu ambacho nilichokifanya mimi.
Mm.
Nilivyofanya mimi yani pale ukutani kitu kikawa kimejiachia, kikawa kimejiachia. Sasa mimi nikawa nimemuonesha yani hela nyingi sana. Yani hela ambazo hata yeye mwenyewe hajawahi hata kuziona. Na kwamba yani hata kama akipiga mahesabu yani katika kupiga kwake mahesabu mwenyewe kama sema kwamba sidhani kama hizi hela hata kama kuna benki ambayo inamiliki hela kama hizi hapa
Mm.
kwa Tanzania hii hapa. Yani akawa ameona hela nyingi. Yani hadi mwenyewe akabaki anachanganyikiwa, hizi ni hela ama vipi? Nikamwambia zote ni hela. Nikawa nimefanya tena mambo yangu mengine ambayo nilikuwa nayafanya. Ile kama fanyeje? Ikawa imepotea pale, kama imebaki ukuta kama ukuta. Sasa kama unajiuliza kwamba hapo hivi ulifanyeje? Yaani akaenda kabisa akagusa hivi baba ni ukuta.
Mm.
Yaani akapiga kabisa bana mimi naumia hapo na ukuta. Nikamwambia sisi ni watu ambao tuna mambo mengi sana.
Mm.
Yaani sisi ni watu ambao tuna vitu vingi sana. Yaani hapa nilipo mimi ni mtu ambaye yaani ukisikia ni yaani mimi tuseme kwamba nilipo hapa hivi ni zaidi hata ya shetani. Yaani ni zaidi ya shetani. Yaani nikitoka mimi sasa ndio huyo shetani ambao mnayemjua nyie, mnayemkemea ni nyie. Kila siku sijui koma shetani hatumtaki sijui nini huku mapepo huku vitu vyake mnaendelea kutumia.
Mapepo.
Sasa nikitoka mimi, yani ndio hapo shetani. Yaani mimi ni balaa. Yaani nazidi kufunguka kwa mwanamke, naongea naye mambo mengi sana, yani mwanamke anacheka nini?
Mm.
Kweli. Yaani nyie mna vitu vingi sana.
Mm.
Tupiga piga pale story nini, story zikawa zimeendelea pale. Tukawa tumelala. Asubuhi nikawa nimeamka, nikawa nimetoka, nikawa nimeenda katika harakati zangu. Sasa mimi nimefika kule, muda ule ambao nimeenda katika harakati zangu, nimerudi, nimefanya mambo yangu kama kawaida. Nikamwaga mke wangu kama bwana, mimi nasafiri.
Mm.
Safiri nikawa nimechukua ile misukule kama kawaida, nikawa nimeenda kuuza nini, ile nauza narudi, napitia kule. Ila nikiwa nasafiri namwambia kwamba nasafiri, ila simwambii kwamba naenda kuuza vitu fulani misukule sijui na nini. Ila tu mimi naambia bwana mimi natoka kidogo.
Mm.
Nasafiri naenda kupeleka biashara yangu nini, nauza misukule, narudi. Nikisharudi kwamba mimi naenda wapi? Naenda kwa wazee, naenda kuwakilisha, napewa hela zangu, mimi nakuja. Kweli nikaenda kwa wazee, nikaongea nao, wakanipa nguvu, wakanijaza nini, hawajaniambia kitu chochote kile.
Mm.
Wakanijaza nini, ila tu walikuwa tu wananiambia kuwa makini. Nikaambia basi haina shida, wakawa wamenipa nguvu nini kama kawaida, nikaa nimekuja. Nikaa nimeendelea tena hivyo, mke wangu tunakaa ndani tunapiga story nini, ananiuliza maswali nini. Mimi namwambia hapo hivi na hajamwambia mtu yoyote.
Mm.
Ikawa ni siri yake kwa sababu nilimpa onyo, nikamwambia kwamba usiwe unaongea. Tunapiga story, mimi naendelea kufanya business zangu. Sasa kuna siku nyingine tu kwamba nikaa nimeenda siku ile ya ibada, nikawa nimeenda tukawa tumefanya ibada nini, tukawa tumemaliza. Tulivyomaliza kufanya ibada wakawa wamefanyeje? Wakawa wamenipa jeneza. Wakawa wamenipa jeneza.
Mm.
Walivyo nikabidhi jeneza, wakawa wameniambia kwamba hii hapa jeneza inatakiwa uondoke nayo. Na hiyo hapo ndio ambayo itakao kuwa yani ni usafiri wako wewe wa kutembelea.
Mpya.
Nikaa nimechukua ile jeneza, nikaa nimeondoka nayo. Nilivyochukua ile jeneza, kuna sehemu ambako niliofika mimi, ile jeneza nikaa nimeweka pale. Nilivyoweka ile pale jeneza pale chini, ile jeneza pale ikawa imebadilika ikawa ni gari. Ile pale jeneza ikawa gari kabisa.
Gari aina gani?
Ni gari fulani hivi kwamba yani gari ambayo kwamba ile gari kwamba ni gari ambayo mimi sijaelewa kwamba ni gari aina gani. Yaani kwamba ni gari ambayo tuseme haipo. Yaani hadi kwa muda huu sijawahi kuona gari kama ile pale ambayo niliopewa na wale watu. Yaani ni gari ambayo
Yaani haionyeshi ni brand gani, kampuni gani,
haionyeshi kwamba ni gari aina gani, kwamba ni gari ambayo ni gari kabisa na matairi nini na kila kitu.
ila ni gari yani ina matairi na kila kitu.
Yaani ni gari ambayo muundo wake ambao kwamba ni tofauti, kwamba ni gari ambayo haieleweki kwamba ni gari aina gani. Wakawa wamenikabidhi ile gari, nikawa nimepanda kama kawaida, nikawa nimeenda hadi nyumbani, umenunua gari mpya nini, mke wangu safi sana sijui na nini na nini, kumbe ile pale sio gari, ni jeneza.
Na vile pale vitu kama vile pale wengi tu wanapewaga. Yaani wengi tu wanapewaga. Yaani wengi unaweza kukuta mtu anatembelea gari kumbe ile pale sio gari, ni jeneza. Wewe unajua kwamba fulani kanunua gari mpya. Gari sijui milioni ngapi ama bilioni ngapi nini, kumbe ile pale sio gari, ni jeneza. Kwamba ukiona kabisa ni gari imeandikwa kabisa bana gari hapa, plate number, usajili nini kila kitu, kumbe ile pale sio gari, ni jeneza ambayo anatembelea yeye. Nika nimechukua ile gari nika natembelea nini kama kawaida, mambo yangu nafanyia mambo yangu nini nini, mke wangu nini asifia nini sijui na nini, maisha kweli yanaendelea. Sasa katika kukaa pale, mke mume wangu umenunua gari nzuri nini nini, tumekaa yaani kama ndani ya wiki mbili ama wiki tatu, nikawa nimwambia bana, hiyo gari hiyo pale imepaki, tumesimama mimi na mke wangu mlangoni, nikamwambia unacheki hapo gari, yaani hiyo gari ni tofauti na hizi gari zingine ambazo unazoziona wewe. Yaani gari wewe hutakiwi kutumia gari ambayo unatakiwa kutumia ni kama mimi ndo gari nzuri, mimi unanipa gari mbaya nini na nini.
Hiyo gari ilikuwa inatumia mafuta kama kawaida. Inaingia sheli yani.
Hiyo ilikuwa inatumia mafuta inaingia sheli nini kama kawaida, kwa sababu tangu nianze kuitumia yani kila kitu.
Bima zote unakatia bima na kila
Ila tu yani hiyo gari tangu nianze kuitumia ni gari ambayo haijawahi kuharibika na wala sijawahi kuipeleka gereji na wala haijawahi kuchuja ama kupauka. Yani kila siku hiyo gari yenyewe ni mpya, yani kila siku ni mpya. Akamwambia ndo gari nzuri nini na nini nini. Si unajua tena wanawake siku zote, wanawake ndo kabisa tuseme ni waharibifu.
kitu.
Yaani mwanamke hata kama mtu ukipewa masharti, yaani masharti ambayo uliopewa hautakiwi kumwambia mwanamke, kwa sababu mwanamke anaweza akaharibu muda wote ama akatengeneza muda wote. Mbishi, mimi naitaka hii gari sijui na nini, maneno kibao. Nikasema mwanamke mambo sio mengi. Nikamwambia unacheki hiyo gari. Siku nikisema kwamba nikuonesha ni uhalisia wa hiyo gari, hauwezi ukaitaka hiyo. Ni lazima kwanza utaikataa, hamna nini. Mimi hata kama ikiwa aje nini, hata kama ukipaka tope mimi nitaisafisha, nitatembelea sijui nini. Basi haina shida. Nikamwambia gari hiyo hapo, kama unajisikia kutembelea tembelea. Tulikuwa tumekaa kama ndani ya siku kama 4 siku 5, mimi naendelea kwa business zangu, naenda kwa maza namsalimia nini. Mwisho wa siku kuna siku fulani ambayo mimi nilikuwa nataka ni kutoka. Ili nataka kutoka, mwanamke amesema kwamba toka na gari jingine hiyo hapo iache nini na nini, kaongea mambo mengi. Nikawa nimemwambia hebu njoo. Akawa amekuja, nikamwambia sasa hiyo gari mimi nipo nataka nikuoneshe hiyo gari ambayo unayoililia wewe. Uione. Alivyosogea pale mimi nikawa nimemshika usoni, nimemfanyia hivi tu pa. Nilivyomfanyia hivi, huyo mwanamke akameiangalia ile gari. Yaani akameiangalia ile gari akameona ni jeneza. Baada hapo nikaa nimemshtua tena, nikaa nimempiga vipi, ndo kama ameshtuka, kama amebaki mdomo wazi. Hii ndio hii ambayo niliyoiona mimi ama vipi? Nikamwambia sasa wewe kwa katika hiyo gari umeona nini? Akamwambia hiyo gari mimi nimeona jeneza. Tena jeneza ambalo linang'aa, yani alieleweki kwamba ni jeneza la aina gani. Nikamwambia ndio hivyo, yani ile pale sio gari, ile pale ni jeneza. Ile nikikumbana na mafrimasoni wenzangu, wanachama wenzangu, yani hiyo hapo wanaiona wanajua kwamba ni jeneza. Ila kwa ule mtu ambaye ana jicho la tatu, ana jicho la kuona, hawezi akaona hiyo kwamba ni jeneza, hata ichukuliwa kwamba kawaida ni gari, hata lift naweza nikampa.
Kwa hiyo ukawa unatembelea jeneza.
Kwa hiyo mimi nikapo natembelea jeneza. Sasa mimi nikawa nimekaa sasa jeneza, nimepewa jeneza, ila mimi sijajua kwamba maana yake nini. Ila mimi sielewi. Naendelea kutembelea jeneza kama kawaida, yani mwanamke mwenyewe kwamba yani kwa kitu ambacho alichokiona, yani mwanamke yani japokuwa kule nilikuwa naongea naye, yani namconvince, yani namrudisha, yani katika kwamba huyo tawala asijisikie vibaya, yani alivyoona hiyo jeneza kwamba yani kama ni nimemaliza nguvu, akabaki anajifikiria huyu ni mtu aina gani? Yani kwamba yani anipatii picha ni kama anielewi elewe. Nikaanza kuona tu mwanamke anazidi kubadilika nini. Nikamwambia hapa ni hivi, hapa ni vitu vya kawaida nini. Kwa watu kama sisi, sio mimi tu hivyo, hapa tunapewa yani na watu wengi sana. Yaani hata mabosi ambao unaona wanatembelea magari, sio kwamba fikiria ni gari ambazo unazozijua wewe. Wengine majeneza, kuna wengine anatembelea gari kumbe ni mtu ule pale. Wewe unajua kwamba eti ni gari. Nikaa nimeongea naye akaniambia sawa, haina shida nini. Tukawa tumeongea naye. Sasa mwisho wa siku yule kama ametoka hapo akaenda kumwambia shoga yake, bani mimi mume wangu kanunua gari ile pale, gari ile gari sio gari, ni jeneza.
Yule rafiki yake akambishia hamna nini, kuna muda fulani kweli nikwambie nini, nilikuwa pale ile katika nikamwambia kwamba nahitaji hiyo gari, katika kunishika sijui akanishika usoni, nimeona jeneza. Mwisho wa siku tena akaja akanishika usoni, nikaiona imebadilika imekuwa gari. Sijui nini, hamna kitu kama hicho hakipo nini, gari haiwezi kabadilika ikawa jeneza.
Mm.
Eba kwamba labda ingekuwa kwamba umeona kwenye movie ningekubali, kwa sababu kwenye movie si wana edit.
Mm.
Sasa pale kwamba aliedit hiyo gari ama alibadilika katika mazingira yake hamna nini, akamwambia rafiki yake pale. Ikawa imesha kwamba vile mimi ujumbe tayari nikaa nimeshaupata, nikaa nimejua kwamba kaenda sehemu fulani na kaongea kitu fulani. Ila alipokuja mimi nikamwambia siku nyingine tena usiongee, nampa onyo.
Mm.
Kule mimi sijaambiwa kitu chochote, nikaenda kule kama kwa kawaida, ibada zetu zikaendelea nini, shetani story nyingi sana. Sasa mwisho wa siku hadi tunavyokwenda ule mke wangu, yani kadri alivyokuwa anaenda anaona kwamba mazingira yangu mimi sio mazingira yangu, ni mazingira ambayo yamemchosha.
Mm.
Yamemchosha kabisa, ni maisha yangu ambayo ninayoishi mimi na mazingira yangu. Akamuona kabisa hamna, hapa sio sehemu ya kufanyaje ya kuishi, na huyu hapa sio mwanaume wa kuwa naye.
Mm.
Yani kama anaanza kujivua fulani, yani kama yani hatakitaki tena kwamba anaona mambo ambayo anayofanya mimi sio mambo mazuri.
Mm.
Ila mimi nikaa nimemueleza mbona vitu vya kawaida, sisi tutaishi, tutaenjoy maisha nini, na maisha mengine yataendelea, na utakuza familia nini na nini, mwanamke hamna nini sijui nini na nini nini na nini na nini. Tukawa kama tunazuzana zuzana pale nini, hadi mwanamke kama ametoka kama ameenda kwa maza. Tumegombana, ila hajamwambia kwamba sababu ni nini. Tumegombana, mimi nikaenda pale maza kama suluhisha, ishi na mtoto vizuri sijui nini na nini na nini na nini, mtafute mtoto, mjenge familia nini na nini na nini. Kwa nikawa nimemchukua mke wangu nikaa nimerudi naye. Bwana hapo mimi nimekaa, nikaendelea kwamba na shughuli zangu, nikamwambia mimi nasafiri. Nikaa nimesafiri, nikaa nimetoka. Katika kutoka debu kuna vitu ambavyo alikuwa anaangalia angalia pale sijui nini na nini, nilivyosafiri nikaa nimeondoka. Nilivyoondoka kule nikaa nimeendelea kufanya kazi zangu za hapa na pale nini kama kawaida yangu, nikaa nimerudi. Sasa katika kurudi, kumbe ule pale mwanamke akawa ameenda akamwambia mama kwamba bwana, hivi kazi anayofanya mwanao unaijua? Akamwambia mimi najua mwanangu ni si kwamba ni mfanyabiashara tu wa kawaida tunavyojua. Akamwambia kwamba mwanao hamna, mwanao mama mimi ameshanishinda na kuanzia leo mimi simtaki sijui nini. Kwa sababu gani? Mimi nataka nikwambie ukweli kwa sababu ndo mamake. Mwanao sijui ni Freemason, sijui ni kila kitu ambacho anachomwambia maza, yani kama muelewi. Na kanunua gari pale, ile gari sio gari, ni jeneza, kanaonesha ni jeneza, yani kama amuelewi, yani vitu ambavyo anavyoviongea, yani kama muelewi, anaona kama tu anamchanganyia, mara kanunua gari ambayo ni jeneza sijui nini nini na nini, maneno kibao, mwanamke akaongea nini. Nimerudi zangu safari kama kawaida, nikaa nimepitia kule kwa wazee, nikaa nimewakabidhi vitu vyao nini na nini wazee, kwamba kile kitendo ni kitendo ambacho kiukweli ni wazee hawajakitaka, yani kitendo kama kile pale, yani nimeshakosea, tumekwambia hivi na hivi nini. Yani nikajikuta yani kwamba nimekosea, yani nimekosea sana.
Mm.
Baada hapo wazee wakawa wamekasirika kweli, wakawa wamenipa hela zangu nini kama kawaida, wakawa wameniambia wewe nenda. Kwa hiyo wazee wakakasirika kabisa, kitendo ambacho alikifanya. Mimi nikawa nimemfuata mke wangu, nini umeenda kumwambia mama maneno kama yale, sijui nini na nini, wewe umejuaje, sijui nini na nini, sijamwambia nini, ama mama yako akakwambia nataka tuchonganishe. Nikamwambia hamna, yaani mimi kila kitu ambacho utakachokifanya wewe mimi ni lazima atakijua, hamna sijui nini. Nikaa nimelala kama kawaida. Ile nimelala usiku, nikaa nimemuota mama na huyo hapo mke wangu, nikaa nimemuota mama na mke wangu, yaani usingizini nikaa nimewaota wapo mbele yangu.
Wanafanya nini?
Yaani nimelala nimeota kwamba yani katika ibada, yani nipo nafanya ibada zetu zile za kishetani, zile za Freemason, tunafanya zile ibada zetu kama kawaida tunavyofanyaga ile. Mimi nafanya ibada, nimevaa zile nguo zetu, tunafanya ibada ile. Katika huko inapo kuinuka ile, tunamaliza ibada nainuka, nikaa nimemuona mamangu na mke wangu mbele yangu. Sasa baada ya kuona mamangu na mke wangu mbele yangu, nikaa nimestuka, nipo kitandani, afu sijaelewa kwamba hiyo ndoto ipoje. Nikaa nimesema hiyo ndoto ipoje, mbona sielewi.
Mm.
Nikaa nimekaa kaa pale sasa. Sometimes nilikuwa fani nikikaa najifikiria kwamba yani hadi mimi nimesema kwamba siri hazitoki, ila mimi bado namwambia huyu mwanamke. Ni katika kugundua kwamba nikaa nimegundua kwamba au ama ni mchezo ambao unaonichezea majamaa ili niendelee kutoboa siri ama vipi, hadi mimi nakaa ni sielewi hata kinachoendelea. Tumeenda hivyo, nikaa nimeenda kwa wazee. Wazee kama kawaida, nikaa nimeongea nao nini, katika kuongea nao wazee kama kasirika kitu ulichokifanya, mimi naona kama tumekuotesha ndoto. Katika ile ndoto ile, kutokana sana kitu ambacho ulichokifanya ni kitu ambacho hakiwezekani, kwamba kututolea siri zetu wakati sisi tumekuambia kwamba usiongee, na sisi hadi tukakukabidhi ile pale jeneza, tulijua kabisa kwamba wewe ni mtu ambao utakayekosea, na kama sasa kwa sababu ni mtu ambao utakayekosea, yani hapo vile inatakiwa uchague vitu vitatu. Yani ile pale jeneza, ile pale gari, ile jeneza ambayo tuliokupa kule vile ni gari. Yani inatakiwa wewe kitu ambacho utakachokifanya wewe, inatakiwa uende utakapokwenda uambie kabisa kwamba mimi siku nikifa, yani uandike kabisa, yani uambie kabisa watu, ndugu jamaa, yani kila mtu mfikishie hizo taarifa kwamba bana mimi siku nikifa, yani natakiwa niweke katika ile gari na nizikwe na ile gari.
Wewe
Mimi kwamba niende niongee kwamba bana siku nitakapokufa mimi natakiwa mniweke katika ile gari afu mnizike nikiwa katika ile gari.